Na miaka mingapi?
Huu wa tano.
Najua hamjawahi kuitisha mkutano, hamsomi mwongozo wa matumizi, mwenyekiti wako anakusanya hela, hamtoi risiti. Kweli
Mheshimiwa, tumeshaitisha mkutano ulikuwa ni wa tarehe kitu kama 8 mwezi wa 11. Tulishaitisha mkutano na mwenyekiti, kama wananchi wanakumbuka, na tukaazimia baadhi ya maazimio fulani. Hapa katikati tumeshindwa kuitisha baada ya kuwa umefika wakati wa kuitisha wajumbe. Tulikuwa wajumbe tukiita waje kwenye serikali ya kijiji, hivyo niliwapelekea watu wa chama, na leo ndio tulikuwa tunakaa kikao, lakini imebidi tufutike.
hamna wajumbe?
Wajumbe hawatokei, ndio nilikuwa nimepeleka kwenye chama.
Kama hawatokei sasa, mie mmeshakuwa wababe, mnafanya kila kitu wenyewe.
Sasa hapo ndio nilihitaji mheshimiwa kuelewa tatizo ni nini, ndio niliwaandikia chama tawi waweze kuongea nao, walishakwisha kuongea.
Kwa hiyo wewe mwenyekiti wako unamwona bomba.
Mheshimiwa, malalamiko yapo.
Mwenyekiti, twende pale. Nimeambiwa niondoke na wewe, nakupa nafasi ya mwisho.
Sogea kidogo hapo. Sogea hapo.
Kwa nini unatajwa kwa matatizo yote hayo na wewe ni kijana?
Alafu anzie jina, anzie jina kabisa.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Shida ni nini?
Ni shida iliyopo hapa kijijini, hakuna shida. Haya yanayozungumzwa, mimi niko hapa tokea mwaka 2000, nipo ndani ya kijiji hiki.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Unakusanya hela wewe, utoe risiti wewe, migogoro ya ardhi wewe, ubabe wewe, faini unatoza wewe.
Ehe. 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 Ehe.
Kwa nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hivyo vitu mimi sijawahi kuvifanya. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji, anayekusanya mapato ya serikali ni mtendaji wa kijiji. Kama kuna mwananchi hapa ambaye yupo nilifanya kazi kwake nikachukua fedha, mimi kama mwenyekiti wa kijiji,
Yupo huyo mwananchi?
aje hapa.
Haya, naona kuna mwananchi anakuja pale.
Majina yako unaitwa nani wewe?
Naitwa Mashaka Ramadhani na nimuombe na mwenyekiti wa kitongoji Amadi Maboga aje.
Haya, mpe mama.
Anzia majina yako mama.
Mama, tuambie.
Mimi naitwa Margareta Andrea Kashinje. Mimi huyu baba alikuja kwangu. Baada ya kuja kwangu akasema kwamba ana shamba lake Makeneni ya mimi sikukataa, nikamwambia sawa baba, kwa kuwa mimi nina shida na shamba basi nitaenda ili nikalione. Akasema uje na shilingi 5,000. Nikamwambia hamna shida. Kweli kajichanga changa na mzee, tukauza debe la mpunga, tukapeleka hiyo shilingi 5,000. Nikiwa mimi, mtoto wangu, mke wa Mabirika na mzee
Ukapewa shamba.
tukaenda na yeye wako na mzee Kawemba. Tumefika kule tukaliangalia, mimi nikamwambia hivi, baba, mbona limelimwa, tunafanyaje? Akadai kusema kwamba mama, usiwe na wasiwasi, wakiimbua tutalitengeneza hilo shamba. Nikamwambia sawa. Haya, mimi nimekaa, ulikuwa mwezi wa 11, wa 12, wa kwanza, nikaona hebu ngoja mimi niende nikamuulize huyo mzee shamba likoje, eh?
Ulilipia shilingi ngapi? Ngoja kwanza, ulilipia shilingi ngapi?
500, 5,000 hiyo aliniambia ni ya nani huyu baba tuliondoka naye, yani kama vile anaenda kuangalia mipaka, nilipe mimi baada ya kulipa yeye. Mimi nikampa. Nilivyompa jibu lake lilikuja kusema kwamba mama, nimeahirisha hiyo shilingi 5,000 yako itarudi. Nikamwambia hamna shida baba. Basi siku moja mimi nikaona nipitie kwa huyu baba, nikachukua shilingi 5,000 yangu ninunue maharage. Cha ajabu nilifika pale nikamkuta mke wake, wakaniambia mimi pale nimetenda mambo ya uchawi, nimekunya, sijui nimemziaki huyu baba. Maneno ni mengi mpaka akanipiga fani ya shilingi 200,000 huyu baba. Na kweli nimehangaika mimi kuitafuta na mpaka nikamlipa huyu baba. Mpaka leo mimi nalala njaa na shinda njaa kwa ajili yake. Nifanyeje wazee wangu mimi?
Haya, mwenyekiti. Hiyo hela ulilipwa?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maelezo mama alivyoyatoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nieleze kama ifuatavyo.
Ulichukua hiyo hela?
Fedha hiyo sikuchukua mimi baada ya kupata malalamiko.
Ilienda wapi hiyo fedha?
Fedha hiyo nilipeleka malalamiko yangu mimi kwa mwenyekiti wa kitongoji, mimi mwenyekiti wa kijiji. Baada ya mama kuja kufanya pale vurugu nyumbani kwangu, mimi nilikuwa sipo, yuko mke wangu. Mama akitoka anapita amelewa.
Hela ililipwa kwa nani?
Mwenyekiti wa kitongoji tulikuwa naye na kamati ya kiserikali ya kitongoji anayo mwenyekiti, yuko mzee Adamu Uspemba, yupo na mama Amage.
Alichukua hela. Hiyo shilingi ngapi alitoa mama?
Shilingi 5,000 alitoa baada ya
Hiyo 200,000 alitoa.
200,000 ya kuitoa, na maandishi mwenyekiti wa kijiji anayo nyumbani kwake, mwenyekiti wa kitongoji anayo.
Kwa hiyo wanakusingizia.
Mimi hayo anayoyazungumza Mheshimiwa mkuu wa mkoa, baada ya kusimama imara ndani ya kijiji hiki, ndio haya mambo yanatokea. Mimi kama mwenyekiti wa kijiji sikutoa hiyo fedha, niliomba mlango wangu utengenezwe.
Kitongoji. Mmepewa 200,000, mmepewa 200,000. Iko wapi?
Asante sana mkuu wa mkoa kwa uwepo wako. Bwana, ni hivi ndugu zangu, ninasema ukweli na uwazi. Mimi sijaletewa kesi, nitakufuata wewe? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Huyu bwana aliniletea kesi ya kuhusu yule mama. Yule mama akaja akampiga faini shilingi 200,000. Mimi ndo nikalia, ikawa 150,000. Huyu bwana hela yake ikaja, hata na wajumbe wangu walikuwepo. Nikamkabidhi huyu bwana kwa kwamba atanunua vyombo vya kufa na kuzikana. Full stop. Jina langu ni Hamadi Maboka Kasunkulume.
Haya, Misha we. Sasa mwenyekiti, hiyo tukio kweli lilitokea la uchawi?
Mimi ni hivi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi sikuthibitisha, lakini mwenzangu akiwa ni kama juu ana uwezo na upeo wa kuwa ni mwenyekiti, alikuja kuniambia kwa kwamba bwana, limetokea kwangu 1 2 3, mimi nataka nimpige faini. Wewe utafanyaje kama mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya atakupinga huyu?
Haya, asante. Nimemaliza bwana. Nilikuwa natafuta haki. Sasa 150,000 ya watu urudishe. Unayo hapo? Wewe wala usishike kipaza sauti. 150,000 ya yule mama. Yuko wapi mama? Njoo mama. Njoo. 150,000. Yule bwana alimpigania ikapungua ikawa 150,000. Unatoa lini pesa ya watu? Mpe mic hapo. Pesa ya watu unalipa lini?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa,
Au tufanye utaratibu mwingine hapa sasa hivi.
hapana, nisikilize Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nataka nizungumze kama ifuatavyo. Haki, mnyonge mpe haki yake.
Wewe huwezi kuwa ngoja kwanza.
Mimi
Sikilize vizuri. Hata sheria haiko hivyo. Mlalamikaji wewe, hakimu wewe, anayelipwa faini wewe, haiwezekani. Na hiyo faini mmeitoza kwa sheria gani? Sheria namba ngapi? Ya mwaka gani? Kwamba huyo mtu uthibitisho uko wapi? Watu wote wanasema umetumia ubabe tu. Sasa mimi nakupa nafasi ya mwisho, nataka hela ya mama irudi. Unalipa lini hela ya mama? Vinginevyo tuendelee, maana tuna jalada la uchunguzi dhidi yako hapa.
asante Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa hili unaoitamka na haki hicho unachokitamka. Mimi kama mwenyekiti wa kijiji, hilo jambo siku ya mwisho ndio.
Nakupa nafasi ya mwisho ya kurudisha pesa ya watu. Ni lini utarudisha 150,000 uliyopewa
Mheshimiwa mkuu wa mkoa,
na 5,000?
naomba nipe nafasi kuzungumza.
Nimeshakupa nafasi kubwa sana.
Asante.
Nitakachoamua hapa nitakuvunjia heshima.
Ndio.
Sasa linda heshima yako kama mwenyekiti,
Kama mwenyekiti. Asante Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
ili siku ya leo hii iwe ni siku ya utakaso, ukatakasike kabisa, uachane na hayo mambo. Lini unarudisha hela ya watu?
Asante Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Pesa ya umama ilikuwa kwenye migawanyo, lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi kwa kulinda heshima kama mwenyekiti,
Sawa, wewe kama mgawanyo, ngoja, wewe unajua wewe mmegawana nani na nani, huyu 20, huyu ngapi? Wewe ndio utakaye watafuta mliogawana nao. Lini utatoa pesa ya mama?
asante mkuu wa mkoa. Pesa ya mama kwa haki za mimi nilicholipwa halali, kwa sababu hata nyumba yangu tukienda 70,000.
Maneno mengi sitaki. Ulikula ngapi? 70,000.
Ndio
Na nani mwingine alikula?
mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa serikali ya kitongoji, fedha iliyobaki 70,000 ni kama 80,000 waligawana kwenye serikali ya kitongoji.
Alikula ngapi? Ngapi? Waligawana. Sasa nawapa mwezi wa 6 mama akabidhiwe pesa yake mbele ya mheshimiwa diwani na mtendaji wa kata.
Ndio mkuu wa mkoa. Ndio mkuu wa mkoa. Sawa mkuu wa mkoa. Nashukuru. Nashukuru mkuu wa mkoa.
155,000. 5,000 ya kwako, 70 umekula wewe, 80 unajua mwenyewe ulipoipeleka. Kama kuna makosa uliyafanya, umedhulumu ardhi za watu, Umetengeneza migogoro, imalize ndani ya miezi 3 ili usafishe jina lako. Kama kuna mkutano haukuitisha, hujasoma mapato na matumizi, ndani ya miezi 3 wewe na mtendaji wako itisheni mkutano. Tuanze ukurasa mpya. Acha ubabe. Acha kutoza hela wewe. Wewe sio mamlaka ya kutoza pesa. Kwa niaba ya mkurugenzi ni mtendaji wa kijiji ndio anafanya kazi hiyo. Nakupa miezi hii. Siku nikisikia kero zinaendelea, na mimi nina mawasiliano na wananchi hawa na diwani, nikisikia unaendelea, nitamtuma mkuu wa wilaya, ataitisha mkutano mkuu wa kijiji, tutakung'oa. Umenielewa vizuri? Naomba ubadilike. Tena mpe maiki atoe kauli ya kuwaomba radhi wananchi na kukiri kwamba atabadilika.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Waangalie wananchi huko.
Nashukuru. Naomba nieleze wananchi kwa haya. Mimi kama mwenyekiti wa kijiji niliyeaminiwa na serikali ya kijiji cha Itaga, nitafanya kazi zangu kwa uadilifu na utiifu mkubwa pasipokuwa na manung'uniko yoyote, na nitafuata sheria na miongozo kama mwenyekiti wa kijiji. Hivyo niwaombe wananchi na wanakijiji cha Itaga, kila mmoja atimize majukumu yake. Wenyeviti wa vitongoji watimize majukumu yao, wajumbe wa serikali ya kijiji watimize majukumu yao, na mimi mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Itaga nitasimamia na nitatekeleza majukumu yangu kama ipasavyo.
Kama kuna makosa nimeyafanya, naomba radhi. Mwache tu asimame.
Kama kuna makosa niliyafanya au nilimtendea mtu, niwaombe radhi mbele ya hadhara hii, mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mkuu wa wilaya.
Haya, rudi ukae.
Asante.